Shalom shalom, popote unaponitazama. Mimi ni Mtume Mtalemwa Dionisi Rweyemamu. Ninakukaribisha sana sana kwa wakati mwingine na kwa mara nyingine katika jiji la Mwanza, katika kanisa la ECG The Jesus Nation. Kanisa letu liko Pasiansi pale Mwanza. Ni kanisa ambalo liko chini ya Nabii Mkuu Shepherd Bushiri Major One, anayeongoza makanisa haya kwa dunia nzima. Lakini kwa pale Mwanza kuna mtoto wa nabii ambaye anaitwa Pastor Filipo Msengi. Yeye atakuwa mwenyeji wangu pale Mwanza. Nitakuwa na siku mbili, yani tarehe 19 na tarehe 20. Nitakuwa na semina ambayo inahusu nguvu dhidi ya uchawi. Watu wengi wanasumbuliwa na uchawi. Ukienda kitabu kile cha Wagalatia, Mtume Paulo akawauliza Wagalatia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Ni baada ya kufanya utafiti mkubwa kwamba kwa nini ufahamu wao juu ya Kristo hauko thabiti, akagundua kuna uchawi umepita kwenye akili zao. Akauliza, ni nani aliyologa? Kwa mantiki nyingine, Paulo alikuwa anajaribu kutafuta ni nani aliyemloga. Ni nani aliyeloga biashara yako? Nauliza, ni nani aliyeloga ndoa yako? Nauliza katika semina hii, ni nani aliyemloga mwanao asielewe masomo? Nauliza, ni nani anayeloga kanisa lako na huduma yako? Watu wengi hawajui, hata makanisani uchawi unapenya. Maandiko yanasema siku moja Mtume Paulo akiwa na Barnaba walienda kumtembelea mtu mmoja anaitwa Sergio Paulo. Wakati wanaenda kumtembelea, maandiko yanasema akawepo Elima mchawi, akawa anamshawishi Sergio Paulo asimfuate wala asifuate imani ya Paulo. Baadhi ya tafsiri za Kiingereza zinasema alikuwa ni deputy of the country. Deputy of the country kwa lugha ya leo ni makamu wa rais. Imagine, uchawi uliingia hadi kuwavuta viongozi wa siasa wasifuate imani. Inawezekana kwa wanashangaa kwa nini watu wengi hawaokoki kwa sababu ya uchawi unaovuta watu. Lakini alimfuata Paulo na Barnaba. Watumishi wa Mungu wanaweza kufuatwa na ushirikina, na kama kuna namna ya kuyajua haya kwa ufunuo na maombi yanayofaa, watu wengi wameathirika na ushirikina. Wanakiri tu kwa imani tuko sawa, lakini wameathirika na ushirikina. Na kuja Mwanza, kuna nguvu dhidi ya uchawi, kuna nguvu dhidi ya ushirikina, kuna nguvu inaua kila aina ya nguvu inayotoka kuzimu. Hakikisha unakuja kwenye ibada hii, unakuja kwenye semina hii, ni mafundisho, unabii pamoja na maombezi. Narudia, ni mafundisho, unabii pamoja na maombezi. Usiache kufika pale Pasiansi, kanisa letu la ECG The Jesus Nation Church, pale ambapo tutakuwa tuna semina hii kila siku jioni kuanzia saa 8 kwa hizi siku mbili. Mungu akubariki na nakuombea popote uliko, pakiwa pana nguvu ya aina yote ile kukamata ya giza, hata wewe bila kuijua, ikuachie kwa jina la Yesu na uwe huru. Na kwa ombi hili fupi, anza kufunguka na uje kwenye semina kwa maombi zaidi. Mungu akubariki. Shalom.